Kijana nasimama kiti ya MCA hapa Embakasi Ward, na pia pokea salamu ya His Excellency Right Honorable George Natembeya, amewasalimia sana. Unajua mumeleta hapa mada ati sijui William Ruto na Rigathi Gachagua nani mwizi. Wacha niwaambie, mwizi wa kwanza, mwizi mkubwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Kitu ya kwanza nimeona saa hii baada tu aseme amependa bibi ya Nderitu Rigathi, ule ndugu ya Rigathi alikufa bibi yake, anakuja kujitetea na Gachagua. Unajua ukitaka mwanamke wacha kukuja kujitetea na ndugu yake. Na ndugu we sema tu mimi nakutaka. Wewe unajitetea na Gachagua wa nini? Mimi nataka kumwambia William, wewe umeona kuwa ya kwamba bibi ya Nderitu amekupendeza. Rigathi Gachagua hana shida, we muende. Wacha kushinda tunakuja hapa atujipendekeze atuende kwa mali yake. Rigathi Gachagua hakuna mtu atanyang'anya mali ya Rigathi Gachagua. Na niliambia rais hii, wakati ulimwimpeach Rigathi Gachagua, sisi kama Wakikuyu tulikunyamazia sana. Yes, tulikunyamazia rais. Ulimtesa mtoto wetu Riggy G, ukamfanya akaenda mpaka hospitali. Hakuna kitu tulifanya. Wacha nikwambie rais, saa hii ukidhubutu kumtesa Rigathi atumnyang'anye mali yake, sisi kama Wakikuyu utajua hujui. Hapo sikudanganyi. Mkikuyu ni Bantu, kwani ni nini? Mimi nataka kuambia rais, wewe kama umeona bibi ya Nderitu ako sawa, amejipaka mafuta saa hii, enda mwambie tu mimi unajua umenipendeza hivyo tu. Waacha kukuja kujitetea na Gachagua. Mali ya Rigathi Gachagua haitaguzwa na mtu. Na mimi nataka kuambia yule mjane wa Nderitu, nataka kumwambia hivi, rais asikutumie. Ulitumika kutoa Rigathi Gachagua kuwa deputy president. Saa hii unatumika ati mali ya Rigathi Gachagua iende. Mimi wacha sikudanganyi, ukiendelea hiyo njia Mount unaweza ishi Rift Valley. Hiyo na sikudanganyi. Wachana na ukome Gachagua kabisa. Mimi kama Mkikuyu hasitakubali mtu kumguza Rigathi Gachagua hata kidogo. Huyu mtoto wetu Rigathi, nikimalizia, huyu mtoto wetu Rigathi ameng'ang'ana kuhakikisha kuwa Mount Kenya inaongea na sauti moja. Ati rais anataka kutafuta strategy ya kuingia Mount Kenya, so anatumia huyu mwanamke ati aharibu Rigathi Gachagua ndiye aingie Mount Kenya. My friend, utapatana na sisi, wewe plus no mwanamke, mtatoka hiyo Mount Kenya. Mount Kenya belongs to us Bantus. Na hakuna mtu atacheza. Rigathi Gachagua ndio Alpha and Omega. Yeye from Genesis to Revelation ni Rigathi wa Gachagua. Usicheze na Gachagua.
Shake shake. Na mimi siasa zangu si za kupigana. Mimi napenda sana kushikiliana na Wajaluo kwa sababu kama kuna watu wazuri ni Wajaluo. Lakini kuna pahali wanatuangushanga tu moja. Kusema Wakikuyu ni wezi. Kusema tunawapenda, tunapenda Wajaluo sana. Na tunawaheshimu. Mnasema hapana. Kuna kitu moja nataka kusema. Mlisema ati hatui kusaidia baba. Baba alikuja Mount Kenya akapata 1.1 million. Tulia. Yeah. Baba alikuja Mount Kenya akapata 1.1 million. Mnasema bado tunawachukia. Kitu ya pili naweza taka kuambia watu na wajue, hakuna mtu amezuiwa kufanya biashara either Mount Kenya, either mimi niende Kisumu. Kama sasa nataka hii SGR mnasema tunaipiga ifunguliwe, sababu nataka mimi kwanza biashara huko. Vitu zinatoka China nataka kwanza kupeleka huko. Nataka kwanza kupeleka maiti huko. Nataka ifunguliwe mbio. Biashara yangu lazima iendelee huko. Na nataka stima zikue huko. Niende niweke visiagi zangu huko. Stima iko. Nitafutie nyumba huko niweke kisiagi. Sasa venye nataka kusema. Yeah. Venye nataka kusema kitu moja. Ruto alikuja Mount Kenya akatudanganya, akatuambia sisi tutakuwa tunaokota pesa, tutakuwa tunafanya hivi, mifuko itajaa pesa. Hatukatai, ulitudanganya, but sisi Wakikuyu ni watu wa biashara, sisi hatutegemeagi serikali. Sisi tunataka utupatie Kama sahii mzigo ya kutoka China, si tunatoaga vitu kutoka China. Wacha niongee kitu itanisaidia na itasaidia Mkikuyu mwenzangu. Tunatoaga mizigo kutoka China. Mambo za tax ikifika hapa Mombasa, mnafungia mizigo ya Wakikuyu ama mizigo yetu. Tukikuja huku Nairobi, tax iko juu. Na ni sisi kila siku, mimi kila siku nakatagwa tax. Ni Mjaluo mgani sahi wewe umekatwa tax tangu lini wewe?
Na mimi
Nakatwa bana.
Mozzart Bet, Mozzart.
Unaona?
Kwanza ya Mozzart iko juu bwana.
Sasa watu, dakika moja tu ndani niseme kitu hii. Yeah. Nimekuja hapa kusema, mmesema Wakikuyu ni wezi, wako nyumba wameiba, sijui magari zenye ziko ni za kuibiwa. Mmesema Gachagua ni mwizi. Nataka muende pale tu milimani mchukue court order, muende mchukue hizo vitu mjirudishie. In fact, imagine hakuna kitu inatokaga Kisumu, nyi mnakanga tu Nairobi. Ni kitu gani inatokaga ya kukula Kisumu? Samaki. Nataka kuwajibu. Na ndio maana tunasema tushikane, tushikane, chenye inatoka kwetu ipeleke kwenu, chenye mnatoka kwenu ipeleke kwetu.
Naivasha bwana, natoka Naivasha. Samaki natoka Naivasha. Naivasha.
Yes.
Inakuja kwenu.
Kama mkulangi samaki.
Direct kwa mada. Direct kwa mimi ndo Sifuna.
Si Nuru.
Direct kwa mada. Hiyo mambo ya kusema oh, Ruto ni mwizi, sijui Gachagua ni mwizi nani? Ukiona mtu anaiba anafanikiwa, iba pia wewe. Iba. Iba. Mkuwe wezi nyinyi wote. Si usikubali Ruto aitwe mwizi, Gachagua aitwe mwizi. Iba pia uitwe mwizi. Wakianza kuhesabu wezi Ruto na Gachagua na wewe same WhatsApp group. Tumemaliza. Jambo la pili. Niko na sababu ya kuimba one term. One term. Na let me tell you, Mr. Sifuna, usitishwe. Usitishwe Mr. Sifuna. Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako.
Wewe. Peleka mdomo wako.
Tuko nyuma yako. Na mimi nimesimama hapa, mimi ndio Sifuna na Sifuna ndio mimi. Sifuna, ukipanga mkutano usiseme oh, ati juu amesema hutaingia hutaingia. Sifuna, tunaenda. Tunaenda. Uliona hata ule baba venye alienda. Baba alisema popote penye ametaka kuingia ataingia. Sifuna, ukisema unataka kuenda mahali fulani enda. Tuko nyuma yako. Tuko kadi na hiyo kadi ndio inafanya unaweza ingia popote pe unataka. Na sisi tuko nyuma yako na tutakuunga mkono mpaka ufike pale unapotaka. Asanteni sana.
Maliza huyu madam.
Niko naongea kama profesa from Bungoma County, Western.
Aya, ongea.
Hii story yenye inapigwa hapa ama hii mjadala yenye inapigwa hapa, mimi ninapinga kwa kauli kubwa sana, nikisema kama profesa ambaye amesoma, namaanisha hivi. Nimefanya utafiti wangu hapa nje, nikaangalia, nikapima, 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 nikaona kuna shida mahali. Nikisema hivyo, wengine mtakubaliana na mimi. Kwa nini uka hapa? Auditor General, ripoti ya Auditor General.
Nani huyo?
Huyo auditor ambaye
Auditor Shembul.
huyo anaitwa Nancy. Somebody anaitwa Nancy. Huyo madam anaitwa Nancy.
Haya, utulivu.
Ripoti yake kila mara kwa mara nikimfuatilia vile anatoa ripoti zake. Daily to daily. My friend, you are not here to make fun. Hear what I'm saying. So, Auditor General amefanya nikajua venye nchi inatembea. Just correct yourself. So, kulingana vile huyo Madam Nancy ametoa hizo ripoti daily to daily, nikifuatilia kwa kina, hii nchi iko mahali pabaya. Na we hapa bado unaimba two term. Kama pesa zinapotea, hizi pesa zinapotea kwa hii serikali, unasikia Office of the President inatumia 17 billion. Hiyo inaenda kufanya nini huko? Kukula tu chai na mandazi na kukaribisha wageni. Na kuna watu wanaathirika hapa nje, watu wanaumia na njaa. Kuna mama saa hizi hapa amefungiwa nyumba. Kuna mama saa hizi hapa watoto vile wamefunga hivi ajui atafanya namna gani. Saa hizi vile tunaongea hivi, mwingine nimeona mtu anasema ati hii serikali ya two term hii ifanye kuna huyo sijui naweza muita member ama jamaa. Ametoka hapa ni Mmeru. Mimi nataka kuambia vizuri my friend. Umepotea. Shika line yenye wenzako wameshika wa pande hii ingine.
Usipige Uhuru vita, na Uhuru alicheza yake yote 10 akamaliza vizuri akienda nyumbani. Saa hizi wimbo yenye naimbwa hapa nje, hasa hii Nairobi, na nawaambia tu for free. Nairobi usidanganywe, itabebwa governor, atabebwa na nani? DCP itachukua Nairobi governor. Na ukuje uniulize nikupee notes. Kwa nini watachukua kwa njia gani? Nyinyi saa hii mnayumba tu. ODM iko mara pili. Ukienda nini iko mara pili. Haya, na huyu atakuja akiwa peke yake. Atawapita katikati hivi mkiona tu. Hii atawakunywa mpende msipende. Haya, hii vita yenye ninasikia wengine anasema nani mwizi, mwingine ni mwizi. Bwana, hapo mimi sitapiga story ya nani mwizi nani mwizi. Kama uko Kenya unajua nani mwizi kushinda mwingine. Uchaguzi inapigwanga hapa, mnasikia tunaingia kwa barabara na sufuria. Tunalia tumeibiwa, tumeibiwa, tumeibiwa. So usiniulize swali nani mwizi, nani mwizi. Namba 2, niruhusu kidogo kidogo na moja. Dakika moja tu, dakika moja.
Time up.
Amekataa bwana.
Kidogo, dakika moja.
Tusha extend 5 minutes.
Niruhusu kidogo tunaomba. Wacha niongee. Unajua Mluya lazima aongee. Hivi hii ujumbe nataka kupelekea Weta.
Ujumbe.
Napelekea Weta na Musalia.
Ujumbe.
Bwana kule Western ulinende shida sana. Kama chinda swinga pani paper Weta ekubola mu Lubukusu. Obukule kazi yeyo sawa.
Obukule.
Odinga wakati wakiwa Minister of Agriculture alipatikana na scandal ya mahindi. Kibaki akamtetea. Hapa Kimwarer Dam, William Ruto ameenda na pesa. Uhuru Kenyatta hata kushughulika naye. Kwa hii serikali ya William Ruto, day in, day out, pesa zinapotea. Talanta Stadium pesa ilienda. SHA Aden Duale alienda na almost 11 billion. William Ruto hawezi washika. Juzi hii Citizen pesa imepotea 6.3 billion imeenda hivyo, hatujaambiwa imeenda. Hatuwezi pigana na mambo ya corruption kama mwenye ako juu ni broker. William Ruto ni broker. Hakuna kazi William Ruto ametufanyia Kenya hii. William Ruto amenyakua everything. Everything William Ruto amenyakua. So wewe kama wewe unakujanga hapa unatuambia eti William Ruto kuna kazi amefanya, nothing. Hakuna kazi yenye William Ruto ametufanyia. Na hata hao viongozi wetu mostly kutoka Western na Nyanza, hakuna kazi wametufanyia. Hao pia na waongelesha na William Ruto. Wao na William Ruto wako kitu wako the same. Hakuna kazi wametufanyia. Mumias Sugar imeanguka pale. Trans Nzoia imeanguka pale. Kuna mbunge yote mwenye ametetea mambo ya Mumias Sugar Company? Kuna mbunge yote mwenye ametetea mambo ya Trans Nzoia Sugar, Trans Nzoia ifanye kazi, Webuye Pan Pipe ianze kufanya kazi? Once Webuye Pan Pipe ianze kufanya kazi, Mumias Sugar ianze kufanya kazi, Wajaluo na Waluo watatoka Nairobi waende ushago walime miwa. Hiyo ndio kazi itafanyika. Juu sisi pia tumechoka na kutajirisha Wakikuyu hapa Nairobi. Unajua bila sisi Wakikuyu hawatatajirika. Sisi ndio tumefanya watu wanatajirika juu ya ujinga yetu. Na Wakikuyu pia walishakaa chini wakakuja wakagundua Wajaluo na wajinga ni watu wajinga. So tusilaumu Wakikuyu, tusilaumu Wakikuyu. Na wewe Mjaluo ya mwisho, ya wewe Mjaluo pia wewe unakuja hapa unalaumu Mkikuyu, na hapa Nairobi unaishi kwa nyumba Mkikuyu. Inafika hata mwisho wa mwezi hauna pesa ya kulipa nyumba. Mkikuyu bado anakuonea huruma, anakuongeza 10 days. Akikuja after hizo 10 days bado hujalipa moja, hujalipa nyumba. So mwezi inaendana na ingine bado hujalipa nyumba, Mkikuyu anakuonea huruma. Unakuja hapa kutusi Mkikuyu. Acha ujinga bwana.